Sisi sasa hivi tuna average ya kukusanya mapato ya serikali average ya asilimia 11.4 ya pato la taifa. Wenzetu wa Rwanda, wenzetu wa Kenya wanakusanya hadi asilimia 16 ya pato la taifa. Nini kinachotukwaza kufikia hapo? Yapo mambo hapa ni mengi. Kwa mfano, swala la malimbikizo ya madeni. Mheshimiwa Spika, ni jambo la ajabu na la kusikitisha. Tumefikia hatua malimbikizo ya madeni zile arrears kufikia trilioni 7.54 kwa mwaka wa fedha. Unawezaje kuwa na arrears ya trilioni 7.54 alafu ukaweza kukusanya mapato ya kutosha kusapoti bajeti yako? Sasa hivi tuna kesi zilizoshikiliwa na mamlaka za rufani trilioni 5.19. Nazo hizi ni kesi ambazo zinatakiwa kuamuliwa tu, lakini haziamuliwi. Matokeo yake mapato haya ya serikali hayawezi kukusanywa. Tulisema mwaka jana na sasa tunaendelea kusema kwamba tuna makampuni 504 multinational companies ambazo uasesi wake wa kodi ni lazima uwe na wataalamu ambao wanaweza kuassess properly ili uweze kukusanya kodi properly. Uwezo wetu sasa hivi ni asilimia 1.2 wa kuassess haya makampuni, maana yake kwamba hayawezi kulipa kodi proper. Sasa ni lini utakusanya mapato ya kuwatosheleza wananchi wako? Sasa hivi kama una mapato ambayo hayajakusanywa kwa maana ya arrears, kwa maana ya kushikiliwa na mamlaka za rufani ni trilioni 12.6 hazijakusanywa. Fedha hizi zingeweza kutusaidia kupiga hatua kubwa sana, lakini hayo yote mheshimiwa hayajafanyika. Sasa waziri wa fedha ni vizuri akajipanga vizuri zaidi katika kushughulikia hili swala. Nizungumzie kidogo kuhusu marekebisho ya sheria na nizungumzie eneo ya sheria ya fedha ya serikali za mitaa ambapo asilimia 5 zinapendekezwa kwenda kujenga miundombinu ya wamachinga, miundombinu na masoko ya wamachinga. Mheshimiwa Spika, hapa swala langu moja, hizi fedha zilikuwa zinakopa kwa ajili ya mitaji. Asilimia 10 yote hii ilikuwa inaenda kwenye mitaji, na hawa wamachinga walikuwa wanakopa kwenye hizo asilimia 10. Unaenda kuzipunguza fedha za mtaji kuzipeleka kwenda kujenga miundombinu, halafu miundombinu unaenda kuijenga unasema tu asilimia 5. Unajua Meatu kuna machinga wangapi? Unajua wanahitaji soko lenye ukubwa gani? Unajua nature ya biashara wanazozifanya, unaidhinisha tu asilimia 5 ziende huko. Nadhani hii sio sawa. Mtaji huu tungeuacha, asilimia 10 ziende kwenye mtaji. Kama tunahitaji kujenga miundombinu ya machinga na masoko, tutafute vyanzo vingine vya fedha tukajenge na tufanye tathmini ya uhakika tunaenda kujenga eneo lenye ukubwa wa aina gani. Lakini tusifahamu biashara. Muuza soksi huyu unamjengea jengo, anayetaka kutembea kuwapelekea wateja wake, ni lazima pia tujue watu tunaowajengea nature yao na tujue tunawajengea miundombinu ya aina gani. Mheshimiwa Spika, linalo lingine ni deni la taifa. Deni la taifa hapa limeelezwa katika hotuba ya waziri wa fedha limeongezeka kwa trilioni 8.72. Unajiuliza maswali, deni la taifa linaongezekaje? Sio deni la taifa, deni la serikali limeongezeka kwa trilioni 8.72. Kama deni la serikali limeongezeka kwa trilioni 8.72 katika mwaka mmoja wa fedha, wakati katika mwaka husika deni hilo tulilisevisi kwa zaidi ya trilioni 7.2, na kama ndivyo hivyo, maanake tumekopa kuliko tulivyoahidi hapa bungeni. Maanake tumekopa mkopo mkubwa wa zaidi ya kile tulichokikomiti hapa bungeni. Na kama tulifanya hivyo kwa ridhaa ya nani? Na kama tulifanya hivyo kwa ajili ya kazi gani? Sasa Mheshimiwa Waziri wa Fedha atakapokuja hapa atueleze vizuri katika hili swala la taifa, deni la serikali, ili kuondosha mkanganyiko uliopo. Kwa sababu ukifanya hesabu za kawaida tumekopa zaidi ya trilioni 15, wakati huku tunaeleza tumekopa kama trilioni 9.3. Sasa huu mkanganyiko wa takwimu unatokana na nini? Ni lazima waziri wa fedha aeleze vizuri juu ya jambo hili ili kujua usahihi wake.
Nukta TV,